Wizara ya Afya leo imeweza kufanya zoezi la kunyunyiza dawa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mwanamke aliyethibitishwa kuwa na virusi vya korona katika mtaa wa Rongai.
Aidha, matatu aliyodaiwa kupanda mwanamke huyo pia ilinyunyiziwa dawa, huku kaunti ya Kajiado ikiwa imetenga vyumba maalum ili kujiandaa zaidi.
Nicholas Kioko alikuwa Rongai na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika ghorofa hili ambako mwanamke mmoja aliyewasili humu nchini tarehe 5 Machi kutoka Marekani kupitia mjini London, Uingereza. Mwanamke huyo akidaiwa kutembelea jamaa zake hapa kabla ya kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona hapo jana. Shughuli za kunyunyiza kemikali za kuzuia maambukizi zaidi zikiendelea, na kulingana na mkurugenzi wa afya kaunti ya Nairobi Fidelis Lago, wanazidi kuwahamasisha wananchi kuhusu virusi angamizi vya korona.
The patient who was reported and is currently in hospital is very stable.
Shughuli hizi zikiendelea, matatu hii inadaiwa kutumika na mwanamke huyo, nayo pia ikanyunyiziwa dawa. Hayo yakijiri, kaunti ya Kajiado imeimarisha mikakati, kwani imetenga vyumba maalum katika zahanati ya Ole Kasasi ambako wagonjwa watatengwa endapo kutaripotiwa visa vingine au yeyote kupatikana na dalili hizo. Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo imetenga fedha za dharura kupambana na COVID-19.
That's a team of health personnel who are being trained and have been given the correct gadgets.
Isolation center hizi tayari zimefanyiwa fumigation, ambulance imewekwa pale, madaktari wamefundishwa vile ya kuhamasisha wananchi.
Aidha, kamishna wa kaunti hiyo Joseph Nkanatha ameamuru kufungwa kwa ibada zote zinazoendelea humo mwezi mmoja kama hatua ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Shughuli za Manyatta tumesuspend na zile tahadhari zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya tutafuatilia.
Huku serikali kupitia Wizara ya Afya ikiendelea kuimarisha mikakati kuhakikisha kwamba hakuna usambazaji zaidi wa virusi vya korona, wakazi hapa na Wakenya kwa jumla wamehimizwa kuishi bila wasiwasi. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.